Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Kwa ambao mmechill home na angalia show ni 5 Select ambayo iko hewani time hapo. Na kama unaungana nasi right now, hujachelewa sana, just a little bit, unaweza ka catch up mpaka dakika ya mwisho 11 jioni when we say bye bye. Comment zako pia ni muhimu sana kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Easy as that.
Kitu gani umekifaidi na kitu gani umejifunza katika mwezi huu wa saba tu, kwa sababu leo ni siku ya mwisho ya mwezi huu wa saba, so tumalizie kwa vizuri kwa kujua tumejifunza nini na tumeongeza nini katika maisha yetu ya mwezi huu wa saba. Of course right now tuko na wageni right now in the building. Sijui neno nitaka kulitamka limetoka wapi. Watajiintroduce na tutajua wana issue gani. Mambo, karibu 5 Select.
Hapo vipi hali?
Watu wangependa kujua tuko na nani, majina yako yote ya kisanii
Asante sana. Naitwa Stone Boy Musa Bobo Dinda.
Yep. Ni msanii wa muziki gani?
Ni msanii wa Bongo Flava.
Bongo Flava. True that, true that, true that.
Yeah.
hapo.
Hapa.
Okay, mi naitwa Gib Carter aka Wanted. Ni msanii wa Bongo Flava, pia ni producer.
Okay, msanii slash producer pia. Na nimesikia hii ni ngoma ambayo umeiproduce mwenyewe na ukaimba mwenyewe. How do you do that? Unafanyaje?
Ah, okay. Mi wakati nipo sehemu yote huwa nikipata idea nafikiria pia beat itakaje. Kwa hiyo najaribu kupata maandishi ambayo yatafanana na beat ambayo naenda kuitengeneza. Kwa hiyo baada ya kufika studio tayari nakuwa nilikuwa na idea ya beat pamoja na lyrics.
Sasa unajuaje kwamba hiki kitu ni kizuri? Kwa mfano kama unaingiza vocal mwenyewe, unarudi huku na mix mwenyewe, unaingia tena unaingiza sijui nini, unajuaje kwamba hiki kitu ni kizuri kama kila kitu unafanya mwenyewe?
Unajua kitu kizuri utakijua tu mwenyewe kwa sababu wakati naandika huwa naangalia mimi mwenyewe, wakati naandika nimeipenda. Nikiwa nimeandika sijatabasamu then na keep it away. Lakini nikiona nimeandika nikatabasamu nikasema this is hit, kwa hiyo ndo naifanya.
Okay.
Ungependa kujulikana kama producer ama kujulikana kama msanii?
At first napenda kujulikana kama msanii.
Msanii.
Then as a producer pia I want to be, but the main I'm msanii.
Hapo.
Ni kwa nini producers wengi wanakuwa wanatengeneza ngoma lakini mixing unakuta anamuita mtu mwingine afanye mixing? Yeah.
Okay, wakati unafanya ngoma, yani ni vizuri kujaribu kuhakikisha kwamba unamshirikisha mtu fulani, kwa sababu always you are not perfect. Yani mimi peke yangu nikisema nifanye kazi nimalize mwenyewe kule chumbani kwangu au studio, naweza nikasema okay, this is hit, lakini mtu fulani ukimuita anakuambia oh,
Kwa hiyo ulimaliza mwenyewe au kuna mtu mwingine pia ulimshirikisha kwenye kufanya mixing na nini?
okay, mi niliandika pia nikatengeneza beat, nikarekodi, nikafanya kila kitu, afu final nikampatia Tris akafanya mastering na mixing, ndo final audio ikatoka.
Okay. True that, true that.
Vitu gani vimekufanya ukafanya muziki?
Yeah.
Mimi muziki kwanza ni kitu ambacho naipenda sana mimi katika maisha yangu, ni muziki tu,
Na uko katika game kwa muda gani?
na kama miaka 15 inafika, maana nimeanza muziki muda sana, lakini sikuwa na muda ya kurekodi na kuweka ni hewani, ushaelewa. Lakini huwa nilikuwa kwenye mashow, tunapiga show shule nini, umeona. Kwa hapa nimekaa nimeamua sasa nifanye music, yani kwa serious. Ile ilikuwa
Maandalizi ya miaka 15, I'm sure utakuwa umekuja na kitu kikubwa sana, maana miaka 15 kufanya muziki ni kitu kikubwa sana.
Yeah, of course, kitu kikubwa, yeah.
So hii project ambayo tuna introduce sasa hivi inahusu nini na inaitwaje?
Inaitwa Lipasa. Ngoma inaitwa Lipasa.
Na ina maana gani Lipasa?
Ya Lipasa ni pacha ya Kikongo.
Pacha. Hicho ni kilugha gani?
Ya maana mimi kwenye ngoma zangu huwa natumia lugha nne.
Yes.
Natumia Kikongo, Kifaransa, Kiswahili na Kiingereza pia.
Okay.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo mnamzungumzia pacha, zi pacha yako au ni mwanamke ambaye umejaribu kumfananisha kama pacha?
Ya, ni mwanamke ambaye yani jinsi ninavyompenda na tumeshakuwa kama mapacha kwa.
Kama mapacha.
Ya, mapenzi yetu tayari imesha.
That is so cute.
Naam.
Ya, huyo
Kwa miaka 15 ukiwa unajaribu kufanya game pia, na natumaini kuna wasanii ambao utakuwa umekutana nao unatamani kufanya nao kazi, na pia kuna studios ambazo umeshatembea unatamani kuzifikia.
katika muda ambao nilikuwa kwenye muziki, yani nilikuwa kwenye show, yani music like kujifurahisha kwa, umeona, kujifurahisha nini, lakini kwa sasa hivi ndo naweka mambo sawa, nataka ya naweka ya
Yeah. Sasa hivi unaweka serious. Okay. Na ni kwenye collab zako hamna msanii ambao unatamani kufanya naye?
natamani kupiga collab na wasanii, yani yoyote yule atakayo tokea nitapiga naye Kolabo tena itakuwa vizuri zaidi.
Muziki, yes, muziki ambao una include lugha ya Kikongo ni aina fulani ya muziki. Unajua haiwezi kufit kila mahali, huwezi kusema una rap nini. Tumeshazoea kwamba muziki wa Kikongo ambao una Kifaransa na una Kikongo, sijui ni Kilingala, ni aina gani kama sebene ama ni aina fulani ya muziki.
Yeah.
So utakuwa unajaribu kuleta hizo test kwenye muziki nyingine ya Bongo Flava ama tutakuwa tunaimba aina fulani ya muziki tu?
Mimi nitapenda kwanza kama inawezekana ikapigwa, alafu tuangalie ngoma ilivyo.
Okay.
Yeah.
So
Okay. True that.
tutaangalia hiyo kwanza.
Mwanangu, ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu inaitwa Daladala.
Daladala. Kwa nini ya daladala? Ni nini ambacho tumekizungumzia huko?
Kwenye Daladala nimejaribu kuzungumzia maisha ya watu wengi hapa Dar na miji mingi, usafiri wao mkuu ni daladala. Sasa katika wimbo wangu sijaongelea sana wale ambao wanatumia daladala, lakini jaribu kuchukua mhusika mmoja ambaye yeye alikuwa na gari yake.
Okay.
Then akiwa na gari yake siku akawa hana pesa, pia mafuta yakawa yameisha.
Akaamua atumie daladala.
Kwa hiyo ile kamka asubuhi kaenda kawasha gari akakuta haiwaki, afu anatakiwa awahi kazini, kwa akapanda daladala.
Zero. Okay, oi. Ni time ya kucheki daladala right now, kama vipi press play.
Asubuhi kumekucha na kichwa kimewaka, usingizi umechacha nami natupa shuka. Jua limeanza safari, linakokwenda ni mbali. Daladala ya Mnazi Mmoja, hey. Daladala, daladala, siti imebaki moja, nakonda na tungoja. Daladala ya Mnazi Mmoja, hey. Daladala, daladala.
Okay, kitu kama cha daladala ndio kimehusika sasa hivi. Nikisikiliza beat naona kama ni zile beat ambazo zinakuwa sampled sana kwenye YouTube na wapi na vitu kama hizo. What's up?
Beat ni original, nimetengeneza mwenyewe bila kusample wala kusikiliza, yani from scratch, kuanzia kick, snare mpaka hats zangu mwenyewe.
From scratch yani. Okay.
Yeah.
Content ya daladala sio kikubwa sana cha kusema na cha kuimba, unajua eh. Watu ambao wanapanda daladala na wale ambao wanatumia magari yao binafsi, sio kurudi hivi na nikisoma lyrics zako they are kind of shallow. Kwa nini hatukujaribu kuja na content nyingine au kumtafuta msanii mwingine kwa ajili ya kupita kwenye, because the beat is dope but the lyrics were not that dope.
Yeah, sure. Oh, the lyrics.
Kujaribu kufikiria like kucompensate, kuona kitu kama hicho like
No, the best thing ambacho nijaribu kukifanya hapo ni kutengeneza mziki ambao utakuwa ni clean na clear. Mtu atakaposikiliza from the first time aelewe kila kitu. Kwa hiyo nijaribu kumake a simple music, a simple beat ambayo haina vitu vingi, ambayo inaweza kuwa classic. Ndio lengo kubwa la kuandika.
Actually muziki wako ni muziki tofauti sana kwa muziki ambao tumeshaizoea kibongo bongo. Vipi, muziki umesomea au ni kipaji tu ambacho unacho?
No, mziki sijasomea, ni kipaji, lakini mi toka 2009 wakati nipo sekondari nilikuwa kwaya master. Kwa hapo nilikuwa nafundisha na kuplay guitar.
Okay, no. I get the point now. I get the point now.
Unawasikiliza wakina nani sana? Wasanii gani unawasikiliza zaidi?
Nasikiza wasanii wa aina zote. Kwanza nikija kwenye part ya mbele nawasikiza kina Mike Perry, Mike Posner, Ed Sheeran na wasanii kadhaa ambao wanafanya mziki wa EDM. Then nikija tena kwenye Africa nasikiza kina Wizkid, Patoranking, then nakuja kama Tanzania nasikiza kina Diamond.
Okay, good, great, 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 great. Oi, inabidi tufungue safe tudondoke na point zetu kadhaa zinazokuwa zinahusika kinoma noma kwenye mchongo kabla tujaenda kwenye short break.
Kuna nyimbo ambazo zimetimiza miaka 10 tokea zimeanza kuimbwa na zikawa hit 2017. Ngoma ya kwanza ni ya mimba Avril Inaitwa Girlfriend. Hey, hey, you, I don't like your girlfriend. Guess what? Mwaka huu inatimiza miaka 10. So kama ulikuwa ulishaisikiliza back in the days, guess what? Hiyo ilikuwa ni miaka 10 iliyopita. Ngoma ya pili ni ya Leona Lewis, Bleeding in Love. Keep bleeding. Hii ngoma ilimsababisha apande juu zaidi katika mziki kwa sababu there's a time alipotea in the game Leona kwa sababu ya matatizo ambayo alimpataga, then akarudi back na Bleeding in Love ambayo ikamrudisha back in the charts, na ngoma ambayo ilishikaga charts mara nyingi sana na kupendwa na watu wengi sana, Bleeding in Love 10 years ago. Ngoma nyingine ni Umbrella ya Rihanna featuring Jay-Z. Ni ngoma ambayo ilitoka baada ya controversial between Jay-Z na Rihanna kuonekana kama vile zile tetesi kwamba walikuwa katika mahusiano na vitu kama hivyo, kwamba Beyonce alikuwa hapatani vizuri na Rihanna kwa sababu ya Jay-Z na vitu kama hivyo, then waka release the ngoma Umbrella, ikanyamazisha kila kitu kwamba it's strictly business na vitu kama hivyo. Umbrella, Under My Umbrella, Rihanna pamoja na Jay-Z. Ngoma nyingine ni Beautiful Girls ya Sean Kingston ambayo ilipendwa sana na ili hit dunia nzima back in the days, miaka 10 iliyopita. And guess what? Too bad Sean Kingston sasa hivi hafanyi vizuri katika game, na unaambiwa so far mpaka sasa hivi kiwango chake cha pesa ni pesa za Kitanzania milioni 1 ambazo ni kama dola 500 za Kimarekani. Ilimbidi aache kuishi alipokuwa anaishi, arudi kuishi na mama yake kwa sababu maisha yamekuwa magumu na hana pesa. Imagine miaka 10 iliyopita alikuwa ni hit song, lakini right now anarudi kuishi na mzazi wake kwa sababu hana pesa ya kujikimu. Na wa mwisho ni Crack That ya Soulja Boy, ambayo Soulja Boy alikuwa na juzi kati tu hivi kama last year kuingia this year alikuwa na mtanganyiko fulani hivi na Chris Brown, wakataka kupigana na vitu kama hivyo kwa sababu ya Karrueche the girlfriend ambayo alikuwa ya Chris Brown. Guess what? Sasa Soulja Boy miaka 10 iliyopita alitoa ngoma ambayo inaitwa Crack That ambayo ilikuwa ni hit song. Hizo ni hit song ambazo so far mwaka 2017 zimetimiza miaka 10, na hizo ni stories zake kidogo kuhusu wasanii ambao walikuwa wanaimba, na so far unajua yupi anaendelea vizuri na yupi haendelei vizuri, including Rihanna pamoja na Jay-Z ambao album yake imeenda platinum, imemfunika Kendrick Lamar, na Rihanna so far ngoma yake ya Wild Thoughts pamoja na DJ Khaled inafanya vizuri so far dunia nzima na imeshika ya kwanza ikamfunika Despacito. That is all I have for today. Tuende kwenye nifungie safe sasa hivi, afu nikirudi nitakwambia what to do.
Welcome back baada ya short break. Design kama najua bado unatazama 5 Select, pia bado una enjoy show toka mwanzo tulipoanza mpaka time hii hapa, tunazidi ku kick time mbele na mbele zaidi. Kwa nini umeamua kufanya Bongo Flava na kwa nini sio mziki wa Kongo, Lingala nini moja kwa moja?
Ama nimeamua kufanya Bongo Flava kwa sababu kwanza tuko hapa Dar Tanzania, kwa hiyo tunaangalia kitu ambacho kinapenda, unaona, kinapendwa na watu, alafu nimeamua kuanza kwanza na Bongo Flava, lakini na mzigo ambao uko nyuma utakuja baadaye.
Okay. Uko vizuri. Nice. Oi, ni time ya kupress play pacha sasa hivi ujue. Mimi nikiita pacha nakuwa nimekosea.
Ah, hamna, uko sahihi kabisa.
Naam, time ya kupress play ili tuweze kuitazama pia right now.
BMK Rico.
Yeah, laisse-moi chanter pour toi, baby. Nakuomba baby wangu, baby wangu. Oh, speak fire. Yeah.
Naam, welcome back in the building. Design kama tunazidi ku kill time. Sasa hii ni ngoma yako ya kwanza na ni video ya kwanza ambayo imekuintroduce kwenye industry. Unahisi unaweza kupambana na hawa jamaa ambao tayari wameshaweka miguu yao mizuri yote miwili kwenye Bongo Flava?
Niko tayari mimi, niko tayari.
Na ni nini ambacho kinakufanya wewe useme hivyo?
Nasema hivyo kwanza, uwezo wangu wa music, najiamini mimi. Sema labda kitu ambacho kinaweza kuniangusha kidogo ni upande wa money, yani pesa, upande wa pesa, promotion nini video, lakini kwa upande wa music kama kawaida niko vizuri ya.
Okay. Pande wa pesa nini ma promotion ikawa ni tabu. Okay.
Wasanii wengi ambao wanaanza mziki, cha kwanza ambacho wana request ni management. Wanaombaga management kwa sababu wanaamini kwamba management ni inaweza kumpush msanii kwa ajili ya kufika higher level katika mziki wake.
Yeah.
Unaamini kitu kama hicho na do you think unahitaji management kwa ajili ya kufika mbali sasa hivi?
Yeah, nahitaji management. Yani nahitaji management. Lakini pia unaweza ukawa na management na ukafika mbali.
Usifike mbali.
Kwa sababu gani? Unaweza ukawa na management, wanakusupport, wanakusaidia, lakini uwezo wako mwenyewe una uwezo ya kufika mbali. Umeona?
True that, true that.
Ya, inaendana kama wewe yani unajiweza, alafu na management pia ndio unapanda.
Kuna studio yoyote ambayo umeshatamani au producer yoyote unatamani kufanya naye kazi kwa hapa Tanzania?
Producer natamani tu, lakini
Producer gani ambao unatamani kufanya naye kazi?
nikisema moja itakuwa
Ah, kuna yule mmoja tu ambaye labda umeshamsikia watu wengi wakimwongelea au umeshasikia ngoma nzuri ambazo kaishazifanya.
anyway, yani mimi producer yoyote au mtu yoyote niko tayari kufanya naye kazi.
No, okay.
Yeah.
True that.
Ile wewe ni mzawa wa wapi?
Mimi nimezaliwa hapa, nimetoka hapa nikiwa na miaka 3. Nikasafiri na mzee wangu baada ya kuachana na kutengana na mama yangu. Ndo nikaenda Paris, nikasomea Paris. Na namshukuru Mungu pia nimepata nafasi ya kupitia Kongo Kinshasa, nimekaa pia Kongo Kinshasa kama miaka 4. Sasa hivi nimeamua kurudi sasa kumrudia mama yangu. Maana ya kila siku alikuwa analalamika, unajua it's so pain mtoto wako toka yani miaka 3 mpaka amekulia huko, yani inakuwa unatamani umuone.
True that.
Sasa tungemwimbia hii ngoma ya pacha, tungetoa ngoma ya mama kabla ya pacha.
Yeah. Ah, ngoma ndio maana nimekwambiaje kuna mzigo huko nyuma unakuja.
Kubwa sana. Nice. Oi, ni time ya kudondoka na short break time hapa, alafu tukirudi ni CHEMBA, time ya kudiscuss topic ambayo tunakuwa nayo mezani kwa siku ya leo.
Yeah.
Naam, CHEMBA ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo. Ukiwa home umechill, pia unaweza ukadiscuss na watu wako wa karibu, marafiki, wana, washikaji pia, au kama uko eneo la kazi, namaanisha saluni, dukani, mgahawa, pia unaweza ukachangia kwenye mada yetu ya leo na ikawa freshi tu au ulioko nao karibu.
Leo ni tarehe 31 mwezi wa saba, so tuna discuss kwamba umefaidika na kitu gani au umejifunza kitu gani au umeongeza kitu gani katika mwezi huu wa saba. Mind you, vitu vingi vili happen katikati, saba saba zilikuwepo, kuna sikukuu zingine pia zilikuwepo. So kwa upande wako umejifunza nini na umeongeza kitu gani kwa mwezi huu wa saba kwako?
Kwa upande wangu mimi, yani mimi nimeongeza music, kila napolala nikiamka music ndo naongezeka.
Yeah.
Yeah.
Okay, that's good for you. Kwa mwezi huu wa saba, it's a good step.
Yeah.
Kwako?
Mimi nilichojifunza wanasema pesa makaratasi. Sawa.
True that, true that.
Kwa hiyo mimi nimejifunza kwanza heshima inalipa. Sababu kwa mwezi huu kuna mtu ambaye nilimheshimu, then at the end nikagundua ni pesa ilikuwa ni makaratasi, lakini heshima ndio ilikuwa deal kuliko kila kitu.
Aww.
Now I'm a better place.
You look so smart, unajua.
Good stuff, good stuff, good stuff.
Hapa.
Yeah, sure.
T-boy?
Mimi nimejifunza kwamba pesa haikai, ujue. Mimi nimejifunza kwamba pesa haikai.
Ngoja kwanza. Januari mpaka mwezi wa saba ulikuwa hujajua.
Kwa hiyo unabidi upambane sana. Upambane sana ili ziongezeke. Sababu unaweza ukasema una mabilioni kwenye akaunti, lakini ikatokea project zikakata zote, yani ukaanza zero, lakini project ikawa inasimama. Kwa hiyo inabidi usi give up wala usisimame kwamba baadaye hii hela nilionayo ni nyingi sana, naweza nika relax. So ndio kitu ambacho nimejifunza mwezi wa saba, I guess. Ni wewe boss
Ku prioritize.
ndo nini?
Ni ku nini?
Kizungu tukijui.
Kuweka kitu kukipa kitu fulani nani kipaumbele. I think yeah, kukipa kitu fulani kipaumbele. I used to like, yani nikishaona oh kitu fulani cha muhimu kwangu, it's important, it's important, kuna yani vyote naviweka at the same time. Lakini this time I'm like no, you have to wait. Kitu fulani kinakuja kwanza au nitafanya kazi yangu kwanza, nikimaliza ndo nitadili na matatizo yako baadaye na vitu kama hivyo. So I think yani kwa mwezi huu nimefanikiwa kuwa hivyo and ku maintain my temper.
Okay, true that. Oi, nadhani tuna kill time like nobody's business. Pia tunazidi kusogeza muda kwa kumalizia tu show yetu leo. Unawaambia nini mashabiki? Washaiona ngoma yetu na tayari washaipokea.
Yeah. Mashabiki na kwanza nawapenda sana, alafu cha pili nawaomba Nawaomba kwa nguvu zanu waniunge mkono.
Yep. Support yao, au sio? True that. Wakitaka kukupata labda Instagram au Twitter, Facebook.
Ya Instagram nipo Stoneboy Musabu kama kawaida, Facebook nipo, kwa hiyo kuna jamii, hata YouTube pia ngoma ipo, ukitaka unapiga Lipasa, Stoneboy Lipasa, yani inapatikana fresh.
True that, true that. Bro hapa.
Okay, what's up East Africa? It's your boy Gib Kara aka Wanted. Hii ni first time ambayo na introduce video yangu ya Daladala. Ukitaka kuipata unaweza ukaiwatch YouTube kwenye channel yangu ya Gib Kara, na ukitaka kunifollow Instagram, Twitter, Facebook na High Five unatumia Gib Kara 24. Na pia ningependa kuwa promise kwamba soon ngoma yangu inaenda kuwa available Tidal, iTunes, then Deezer na Spotify.
True that, true that. Safi, umetisha
Oh.
Vivi.
sana bro.
Yeah.
Oi, design kama nakumbusha pia kesho ni Jumanne na design kama Skype inakuwa inahusika kinoma noma. Mr SMC, you know the swag controller himself, atakuwepo live kupitia Skype eneo fulani fulani hivi. Sikwambii ili uweke masikio yako tayari na attention pia kujua ni nani na ni wapi pia. I go by the name T360 kwenye social networks zote. Holla at your boy.
I go by the name Vanilla Dama on Instagram and Facebook. Fanya kunifollow right now. Kesho pia ni siku guys, we love you so much. Kumbuka same time, same place. Bye.
Bye bye.
Asubuhi kumekucha na kichwa kimewaka, usingizi umechacha, nami natupa shuka,